Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Inaitwa OSTV Tanzania, mimi naitwa Twalib TZ na tuko Dodoma leo. Bana, Dodoma kuna jambo kubwa sana ambalo linafanyika. Of course ni Dodoma Wine Festival, maonesho ya tatu ambayo yanafanyika mwaka huu, na sisi tumekuja hapa kama OSTV Tanzania kuweza kukutaarifu kitu gani ambacho kinapatikana hapa na mengi utakwenda kuyafahamu pia. So cha msingi inabidi ubaki na sisi uweze kufahamu mengi ambayo yanaendelea hapa. Kuna mabanda kibao, vitu vingi sana leo vinaonyeshwa na inakuwa mpango mzima. Mimi ni Twalib TZ, so tunakwenda hatua kwa hatua uweze kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea. Tumepata bahati bwana ya kuweza pia kutembelea moja kati ya banda ambalo na wao pia ni watengenezaji wa wine ambako wanapatikana pia hapa hapa Dodoma. Kama ulikuwa hufahamu ni kwamba Dodoma ni moja kati ya maeneo ambako kunapatikana wine class A, na moja kati ya watu ambao wanatengeneza pia wine ni hawa wanaitwa Ugogoni Wine. Kuna mengi kweli kweli ambayo tunatakiwa tuweze kuyafahamu ama kuyajua kutoka hapa, nami nitaonja pia wine ya Ugogoni Wine. Habari yako dada?
Nzuri, habari.
Salama kabisa.
Karibu.
Asante. Hebu naomba kwanza hii nishike.
Okay.
Mtazamaji, umeangalia hii chupa eh? Unaweza ukaona jinsi ambavyo waini hii ni ya kisasa kweli kweli. Yaani hata chupa yake tu inaonyesha kwamba ipo katika chupa ambayo unaweza ukasema kwamba inastahiki. Hii inaweza ukainywea popote. Dada, jina lako ni nani na pengine wewe ni nani hapa Ugogoni Wine?
Okay. Mimi kwa jina la kijasiriamali naitwa Ugogoni Wine, lakini kwa majina yangu naitwa Witness Peter. Karibuni sana Ugogoni Wine.
Sawa, hebu naomba utupe historia fupi ya Ugogoni Wine. Ugogoni Wine imetoka wapi? Kwa nini sasa hivi tunaona Ugogoni Wine wakati tunafahamu pia kuna wine zingine zingine pia zipo au makampuni mengine yanatengeneza? Nyinyi Ugogoni Wine mmetoka wapi na ilikuwaje mpaka sasa mmefika hapa?
Okay, nashukuru sana. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambao tuko nao leo hapa, ambao wenyewe ndio wawezeshaji wetu katika maonyesho haya ya Dodoma Wine Festival. Historia ya Ugogoni Wine inatokea wapi? Kwanza, mafaunda wa Ugogoni Wine sisi wote ni vijana. Tulitumia mitandao ya kijamii vizuri. Katika kuperuzi katika mitandao ya kijamii tukakutana na tangazo ambalo limetolewa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Wakawa wanaratibu mafunzo kwa ajili ya vijana pamoja na kina mama kufanya mafunzo ya kusindika vitu kupitia SIDO, yaani shirika linalosaidia viwanda vidogo vidogo. Sisi hatukusita kwenda kuuliza fursa hiyo, kwa hiyo tulipita SIDO kama vijana, wakatambia kweli haya mafunzo yapo na anaanza wiki inayofuata. Kwa hiyo tulichukua hatua tukajaza fomu, mafunzo hayo yalikuwa ni bure. Napenda pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Mamlaka ya Elimu Tanzania. Tukajifunza, basi tukachukua hatua tukasubutu tukaanza usindikaji. Kwa hiyo pia napenda kuchukua nafasi hii kwa sababu unapopata nafasi ya kuonana na vyombo vya habari inakuwa ni rahisi kuwafikia watu wengine. Napenda nitoe wito kwa vijana wenzangu kwamba fursa zipo, tusikatishane tamaa na tusiwaze katika swala la kuajiriwa tu. Fursa zipo, tunapoona fursa tuzitumie vizuri. Na hata tukiwa tunaperuzi mitandao ya kijamii tusiwaze tu kupost picha zetu tupo kwenye starehe au tunafanya nini, lakini pia hebu tujitahidi kuperuzi vitu ambavyo tunaona vina fursa.
Ndio. Tuliweza kuona kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao waliweza kufika katika banda lenu, na moja kati ya kiongozi ambaye aliweza kufika ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, ambako mmempa heshima kwenye waini hii kwa kuipa waini hii jina la mtaa ambako anatokea. Yeye alipofika hapa alizungumza kitu gani baada ya kuona hivyo?
Kabla sijasema mambo ambayo Mheshimiwa Spika alizungumza, naomba nielezee historia kwa nini Ugogoni Wine. Tunaita Ugogoni Wine, kwanza kabisa tunataka tuwape thamani wale wakulima ambao wanalima zabibu. Kwa hiyo tukaona kwamba majina ya wine ni mengi, kuna Dodoma, kuna Capital. Tukakaa tukawaza, tukaona kwamba kwa nini tusiite Ugogoni? Tukaanza kufuatilia historia ya Ugogoni, tukapata kweli kwamba Ugogoni ni Wagogo. Kwa hiyo tumeipa thamani kabila la Wagogo pamoja na zao la zabibu. Lakini kubwa kuliko yote, Ugogoni ni mtaa ambapo anatoka Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Kwa hiyo Ugogoni ni mtaa unaopatikana wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika Alipofika katika banda hili alifarijika sana na akatupongeza sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa sababu nyewe ni vyombo vya habari, ni rahisi hata viongozi kuona. Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kwenye ofisi yake wanashughulikia mambo ya vijana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watuangalie sisi Ugogoni Wine kama vijana tulioweza kuthubutu kwenye swala zima la uwekezaji, kwamba sisi kama sisi tuna uwezo wa yani tukakopeshwa sisi kama sisi, sio kupitia vikundi vya vijana. Kwa hiyo waweze kututafuta, waweze kuongea na vijana ambao wanaona kwamba wameshaweza kusimama wenyewe kwenye masuala mazima ya uchumi. Kwa hiyo tunaomba kama Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye jana ndo alitufungulia maonyesho, ila kutokana na majukumu mengi ya kiserikali ya kuweza kufikia mabanda yote, yes. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuchukue nafasi hii tumuombe sana Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Patrobas Katambi na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba waweze kututafuta, kwa sababu sisi tunaonekana sasa hivi na vijana wengi sana.
Nikushukuru kwa mengi ambayo umeyaongea, lakini kwa sasa hivi nataka nikamuone sasa CEO wa Ugogoni Wine, na ambacho ukifahamu ni kwamba CEO wa hii wine ambayo unaiona hapa, pengine unaweza kuona brandi kubwa kweli kweli, lakini ni kijana tena mdogo tu wa Kitanzania ambaye ameweza kuthubutu kuweza kufikia hapa. Tunakwenda kuzungumza naye. Akina dada, mabinti wa Kitanzania mpo? Nimepata bahati ya kukutana na mwanadada mwenzenu, binti wa Kitanzania, mrembo kabisa kama unavyomuona, wala hajifichi. Atatuambia yeye ni CEO wa hii wine ya Ugogoni Wine. Tunakwenda kuzungumza naye, atatuambia ilikuwaje akapata wazo hilo. Kwa ufupi sana uizungumzie Ugogoni Wine. Wazo lilikuwa wapi? Ilikuwaje? Mbona mabinti wenzako kama wewe hawajaweza kufikia hatua hii? Wewe umewezaje? Au ulienda sehemu ukafanya fufu? Karibu ujitambulishe kwanza.
Okay, kwa jina naitwa Lisa Pedro, ni founder na CEO wa Ugogoni Wine. Wine yetu ni nzuri sana, inapatikana Dodoma Nzuguni kwa masista. Na pia inapatikana kwa aina mbili, yani sweet red wine na dry red wine, lakini pia kwa ujazo wa aina mbili, yani 750 millimeters na 5 liters pia. Lakini pia kwa chupa tunauza kwa shilingi 10,000, lakini lita 5 pia ni shilingi 35,000. Sasa ningependa labda kuwapa
Hizi ni bei za Kitanzania kabisa. Naona mmelenga kwanza mtupe sisi wenye waini yetu tuinywe kwa bei zetu. Jambo la kushukuru sana. Ehe.
Yes. Sasa ningependa kuwapa historia kidogo ilikuwaje mpaka mimi nimefika hapa leo. Kwanza kabisa ningependa kutanguliza shukrani zangu kwa Benki ya Kilimo kwa kutupa support sisi vijana ambao tumeonyesha uthubutu katika kuichangamkia fursa. Then hii kitu ilikujaje? Mimi ni mpenzi sana wa kuangalia sana series, movies. Kwa niliangalia series fulani ambayo ilinivutia. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mpambanaji na alikuwa na kampuni kubwa sana ya wine. So alinivutia kutokana na anavyopambana, kwa sababu alikuwa ni mama ambaye alikuwa ana maisha magumu sana. Kwa hiyo akaweza kufanya kitu na kikaonekana katika jamii. Kwa kufanya vile nilivutiwa sana. Lakini pia nilipomaliza O level niliweza kuhudhuria haya na nilia maonesho mbalimbali. Nikaweza kutembelea, ilikuwa 2018. Nikaweza kutembelea mabanda mbalimbali ya wine. Nikasema okay, kumbe hichi kitu kinawezekana. Sababu ilikuwa ni mtoto lakini bado nilikuwa sijichukulia nini uthubutu. Kwa hiyo nikawa nimeweza kufanyia kazi na mpaka hivi mnavyoona hapa leo, na hii Benki ya Kilimo imetuwezesha sisi kama vijana kuonyesha product yetu.
Sawa. Sasa unawashauri nini au unawaambia nini wakazi wa Dodoma ambao pengine bado hawajapata nafasi ya kuweza kuipata hii Ugogoni Wine na kuweza kuionja ladha yake? Wafanye kitu gani ili waweze kuifikia? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kule tunawapataje?
Okay, wine yetu kama nilivyosema hapo awali inapatikana Nzuguni kwa masista, lakini pia tuna supply wenyewe, inakufikia mahali popote ulipo Tanzania. Lakini pia yani kama unahitaji unatupigia kwa namba zetu za simu ambayo ni 0766 00 57 47. Lakini pia tembelea katika page zetu za social media, Instagram @ugogoniwine_Tanzania, lakini pia our email ugogoniwine04@gmail.com. Yes.
Basi nikushukuru. Sawa. Hii ni OSTV Tanzania, mimi ni Twalib TZ na bado nipo katika banda la Ugogoni Wine.
Katika kuzunguka zunguka kwangu nimeweza kukutana pia na bwana mkubwa hapa. Yeye atatueleza ni nani na yuko vipi hapa Ugogoni Wine, yeye amechangia kitu gani mpaka mafanikio haya tunayoyaona leo hapa. Habari bwana?
Mzuri, habari ya kwako?
Mimi nashukuru salama kabisa. Ni nani ndugu yetu wewe na unashughulika na nini?
Naitwa Zakayo Penueli, ni afisa biashara mwandamizi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na tuko hapa kwa sababu Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni mdau mkubwa kwenye sekta ya kilimo, na wengi wanaoonekana hapa ukiachilia pale kwenye banda letu, pia hata mabanda mengine ni wadau wetu, kwa sababu kama benki, kama taasisi ya serikali tumepewa jukumu la kuboresha kilimo cha Tanzania kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo hata hawa mlio wahoji punde hapa Ugogoni Wine, wale ni wadau wetu na tunawasapoti wao ili kutengeneza soko kwa ajili ya wakulima wa zabibu. Unafahamu zabibu ni kitu kinachoharibika mapema. Kwa hiyo maana yake wanapozalisha wanatakiwa wapate soko la haraka. Sasa tumeanzia sokoni kwa kuwezesha viwanda vidogo vidogo ambao vitawezesha kuchukua zabibu za wakulima na kuja kuziongezea thamani. Kwa leo isingekuwa hawa leo ingeanza kula zabibu kama matunda. Lakini thamani imeongezwa, ndio maana unaweza kupata nini? Hii wine ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo sisi tunatoa mikopo. Tunatoa mikopo kwa lugha nyepesi tunatoa mitaji. Na mitaji ipo ya aina mbili. Kuna mitaji ya kwa maana ya mitambo ya kuongezea thamani, lakini pia kuna mitaji kwa maana ya fedha za uendeshaji. Kote kwa wakulima na wenye viwanda vidogo vidogo. Kwa wakulima tunawezesha kuanzia kuandaa shamba, kuanzia mbegu, kuanzia mbolea, kuanzia madawa, mpaka gharama za kulipia zile za tunasema wanasema kukatia. Lakini pili, wakati wa kuvuna kuna gharama kubwa zinaingia pale. Hii yote kama Benki ya Kilimo inafanyaje? Inawezesha. Na baada ya hapo tunakutanisha sana soko. Ndio kina Ugogoni Wine wanaingia hapo. Kwa hiyo sisi tupo tu, niseme kwenye sekta ya kilimo sisi ni wadau wakubwa sana kama Benki ya Kilimo, kama taasisi ya serikali.
Sawa. Lakini tuanzie hapa sasa pia kuweza kuangalia kwamba hii ni fursa hasa kwa vijana wa Kitanzania kwamba sasa wakiweza kuwafikia wanapata chance hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata hiyo fursa ya kupata mikopo ya kuendeshea hizo kazi zao. Lakini mnawezaje sasa nyinyi kama benki ya wakulima kuweza kuwafikia vijana? Mnatumia njia gani kuweza kuwafikia vijana ili waweze kufahamu kuhusiana na fursa hizi adhimu kabisa ambazo zinatolewa na benki ya wakulima?
Na kwanza tuna ofisi niseme Tanzania nzima, kwa sababu ofisi zetu zipo kwa kanda. Tuna ofisi ambayo iko kanda ya mashariki kwa Dar es Salaam, tuna ofisi ambayo ipo mikoa ya katikati ambayo ni Dodoma, lakini pia tuna ofisi ya mikoa ya Kaska Lake Zone kule ambayo iko Mwanza, tuna ofisi kusini, Nyanda za Juu kusini iko Mbeya, lakini pia tuna magharibi Katavi, na si kusini tuna ofisi pia upande wa tutafungua ofisi upande wa Mtwara. Kwa hiyo wateja wetu wakulima wanaweza kutufikia kupitia hizo ofisi, lakini sisi tunafanya vikao na wadau wa kilimo kila mara. TBC ukiingia ITV utatukuta kila wakati upo kule kuelezea fursa ambazo zinapatikana kwenye upande wa Benki ya Kilimo, na tunafanya warsha za vijana, na hata unaona hawa Ugogoni ni vijana ambao tunawasiliana wadau wa kilimo, wizara, halmashauri, taasisi za serikali, ili watuletee vijana ambao wanashiriki kwenye masuala ya kilimo. Na utafahamu we kama kijana upo kwenye eneo lako utakuwa unatambulika. Kwa hiyo tukiulizia kwenye serikali ya kijiji, kwenye serikali ya kata kwamba tupatue vijana wanaofanya shughuli za kilimo, tunaletewa wa kutosha. Na baada tunafanya nao semina, tunawachuja wale ambao wako serious, kama mwana Ugogoni Wine hapa, tunaondoka nao. Wale ambao wanasubiria, tunasubiri waone wenzao wakinufaika na wenyewe watajiunga Baadaye. Kwa hiyo miradi ni mingi, miradi ya ufugaji, miradi ya uvuvi, kilimo cha mboga mboga na matunda, yote ni miradi ambayo Benki ya Kilimo ina support.
Tunawashukuru sana kwa support ambayo mnaionyesha, na sisi pia tutaweza kuwahamasisha vijana ambao wanatazama sasa kupitia OSTV Tanzania waweze kuchangamkia fursa hizi. Usikae nyumbani ukilalamika hakuna ajira, unaweza ukachangamkia fursa kama hizi na ukajikwamua kiuchumi. Mimi ni Abutwalib.
Asante kwa kutazama OSTV.